Ndio mimi nilikuwa nikaimba nasema, hey jamani.
So I used to sing and say, oh dear.
Mimi si kwamba ilikuwa ni mimi kila siku ndio nafurahia.
It's not that I was happy that I could lead in the singing every day.
Nilikuwa mara nyingine natamani jamani, kazi hii ya peke yako hata unaumwa na mgongo.
I used to wish that this work, that even your back is aching.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But
kwa vile ilikuwa ni amri,
because it was a command,
ikawa natii mimi.
I used to obey it the same way.
Na Bwana Mungu akawa ananitia nguvu.
And the Lord God used to strengthen me.
Na nikiteremka, wengine wanaambia na mimi nifundishe, naambia nilifundishwa na nani mimi?
And when I come down, some tell me that I was taught. Who taught me?
Nikufundishe mimi?
I teach you.
Mimi sikufundishwa na mtu.
I was not taught by anyone.
Mimi naimba Mungu atukuzwe.
I sing for God to be praised
Tena huwa nalia machozi sana.
and usually weep.
Maana mwimbaji ndiye mwalimu wa kwanza.
Because a song leader is the first preacher.
Sasa Mungu nisaidie nisikwaze watu.
So God help me not to offend people, not to sing for my glory.
Nisiimbe kwa utukufu wangu. Nipe kuimba kuliko jaa na roho wako.
Enable me to sing filled with your spirit, that people's hearts may be edified.
Roho za watu zijengwe. Ili mhubiri akija apate kazi rahisi.
So that when a preacher comes, he may find it easy work.
Uniokoe nisiwe kwazo.
Save me not to be an offense.
Kuimba kwangu kusiwe kwazo.
Let my singing not offend.
Uniongoze wewe Mungu wa mwanzilishi.
Guide me, you Lord God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kila jambo ukiongozwa na Roho wa Mungu linajenga.
Hallelujah. Anything, when you are led by the Spirit of God, it edifies.
Waomba lakini Roho alivyokuagiza Mungu atajibu.
You pray as the Spirit has guided you, God will answer.
Naimba lakini Mungu anavyokuongoza Mungu atatia uvivio.
You sing as God guides you, God will put the revival.
Lolote ufanyalo katika Roho wa Mungu lina uvivio, lina amani, linajenga.
Whatever you do in the Spirit of God, it has revival. It has peace. It edifies.
Maana walifanya.
Because you do it for God to be glorified, for the Lord to be glorified, for God to be glorified, for God to be glorified, for God to be glorified.
Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona lina uvivio ndani, lina uwepo wa Mungu ndani, lina wokovu ndani kwa kila asikiaye.
You'll find that it has a lot of revival. It has the presence of God in it. It has salvation in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana si wewe ufanyaye, bali ni Kristo ndani yako.
Because it's not you who does it, but Christ in you.
Lina wokovu ndani, lina amani ndani.
It has salvation in it. It has peace in it.